Tukio la kuchoma moto maeneo ya kuabudia ya KLPT Pentecost in bracket na Calvary mnamo tarehe 6 mwezi wa 9 saa 11 alfajiri mtaa wa Namanyigu kata ya Mshangano manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma kulitokea tukio la kuchoma moto maeneo mawili ya kuabudia yanayotambulika kwa majina ya KLPT Pentecost na Calvary. Maeneo hayo yamechomwa kwa wakati mmoja. Moto huu ulisababisha madhara kwa binadamu, lakini haukusababisha madhara kwa binadamu, lakini ulisababisha uharibifu wa baadhi ya mali. Kwa jumla maeneo yote ya kuabudia mawili thamani yake inakadiriwa kuwa milioni 2. Katika tukio hilo jeshi la polisi lilifuatilia na tukabaini yafuatayo. Maeneo yote mawili yanamilikiwa na watu binafsi, ambapo lile la Pentekoste linamilikiwa na mchungaji Alfred Milanzi na la Calvary linamilikiwa na mchungaji Peter Msemwa. Ufuatiliaji zaidi ulifanyika na kupata taarifa sahihi kutoka ofisi ya mipango miji manispaa ya Songea kwamba maeneo hayo ya kuabudia yapo katika viwanja namba 225 na 1276 yaliyopo mtaa wa Namanyigu Mshangano, yamejengwa katika viwanja ambavyo havijawahi kumilikishwa kwa mwananchi yeyote, na kuhusu matumizi ya viwanja hivyo ni kwa ajili ya makazi ya watu. Kwa mujibu wa mchoro wa mipango miji namba 3 ulioandaliwa kwenye eneo hilo, eneo la kuabudia la KLPT lipo katika eneo la chanzo cha maji. Eneo hilo lilipimwa na kupewa ploti namba 1276. Pia mmoja wa wanafamilia wa George Nchimbi aitwaye Kasi ameeleza na kukiri kwamba eneo ambalo linatumika na dhehebu la KLPT ni chanzo cha maji, eneo ambalo serikali ya mtaa ilishalitenga kama chanzo cha maji. Alipatwa na mshangao baada ya kuona mmoja wa wanafamilia wake aitwaye George Nchimbi ameuza eneo hilo tena mara mbili. Katika eneo la kuabudia la Calvary, upelelezi umebaini yafuatayo. Eneo hilo limejengwa kwenye kiwanja namba 225, eneo ambalo lilipangishwa na Marius Rungu kwa gharama ya 20,000 kwa mwezi. Pia uchunguzi wetu umebaini kuwa eneo hilo la kuabudia limejengwa bila kibali, kwani baada ya kufuatilia mipango miji imebainika kuwa eneo hilo ni kwa ajili ya makazi. Aidha, uchunguzi wetu umebaini taarifa za kuwepo kwa malalamiko ya wananchi wa eneo hilo yaliyofikishwa ofisi ya serikali ya mtaa kwamba eneo hilo la kuabudia lina kawaida ya kuweka flash yenye nyimbo za dini zinazoimbwa usiku kucha, kitu ambacho kinawachukiza wananchi kutokana na kelele zinazotokana na uwezo wa spika zilizofungwa katika eneo hilo. Katika matukio haya watuhumiwa wanne wamekamatwa ambao ni wanaume watatu na mwanamke mmoja, na mahojiano bado yanaendelea. Maana yetu ni kwamba baada ya kupata hayo yote niliyoeleza awali, yatatusaidia kujua kama hawa ni wahusika, basi tutajua ni kwa sababu gani walichoma. Walichoma kwa sababu ya makazi kuna kelele, au ni kwa sababu ile nyingine iko kwenye chanzo cha maji. Maana unapohoji lazima upate sababu za msingi kwa nini walifanya. Tutapata. Lakini vile vile tunaendelea kufuatilia zaidi ili tupate kwa hakika kama si hawa basi ni wakina nani waliofanya hilo, kwa sababu swala ambalo tunalishughulikia hapa ni la uchomaji wa hayo majengo mawili. Kimsingi waliochoma wametenda kosa, kwa sababu suluhu ya jambo lolote lile sio kujichukulia sheria mkononi. Kujichukulia sheria mkononi ni kinyume cha sheria, na yote afanyaye hayo atachukuliwa hatua. Kwa hiyo jeshi la polisi litashirikiana na mamlaka nyingine kupata ufumbuzi wa kudumu wa kadhia hii. Maana yangu ni kwamba kwa vyovyote vile ni lazima wenzetu wa manispaa wa ardhi waweze kuelekeza sehemu za kuabudia zilizo sahihi ni zipi na sehemu za makazi. Kama watu wanakuwa wanakiuka taratibu za ujengaji za majenzi, ni lazima maelekezo yatolewe yale ambayo yatakayosaidia kuepusha misuguano isiyokuwa ya lazima. Nafikiri kwenye ufafanuzi wa hilo limeeleweka, lakini kiukweli ni kwamba tunaendelea kufanya uchunguzi zaidi, na kwa sababu tumeshakuwa na ambao tumewashikilia, maana yake ni kwamba tutapata ukweli ni kwa nini walichoma kama ni wao hao. Lakini wengine tunaendelea kuwatafuta kwa kadri ya hizi facts tulizokwisha kuzipata kutoka kwa wanaofahamu vizuri kuhusu viwanja hivyo.